Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Mwanangu, kulikoni? Mbona umetunyamazisha? Au nyimbo yetu sio nzuri?
Hapana mama.
Ehe, kulikoni?
Nataka nijue kwani babu haimbi au ana mapengo? Nataka niimbie kwa sauti.
Sasa si nimeshaimba kimolomolo kwenu.
Kwani sisikii sauti yako? Nasikia sauti ya mama na baba.
Sina shida. Kuhusu hilo mama, hilo lina shida kwa kuwa wewe ni birthday boy. Utafanya kila kitu unachokitaka.
Baba, sio birthday boy, ni birthday girl.
He, ama kweli maji hufuata mkondo. Wewe mwanangu ndo kwanza leo umetimiza miaka 5. Hiyo gari ni wapi na wapi?
Tatizo lako mke wangu ni unatumia sana dictionary za zamani.
Bora yangu mimi ninayetumia dictionary ya karne ya 7 kuliko wewe unaotumia ChatGPT.
Kumekucha.
He, baba na mama wameshaanza ugomvi wenu.
Haya sasa ndo madhara ya kwenda gym. Ah, hapo kila mtu anajiona anaweza hata kumtandika ngumi mtu mwingine.
Basi yaishe. Sisi ndo karibu bure, basi ya mwanangu tumwepushe shetani jamani. Ehe. Turudi sasa mwanangu kwenye ombi lako. Ulikuwa unataka babu yako akuimbie wimbo, si ndivyo?
Ndio.
Nadhani sasa baba umeshamsikia mjukuu wako alichokisema. Kazi kwako.
Nimemsikia vizuri kabisa. Ampigeni kwanza makofi. Happy to you, to you. Happy to you, to you. And go happy to you.
Sio happy to you, to you, ni happy birthday to you.
Yeah. Sasa hivi ni vipango vya nchi gani unaonicheza?
Umechapia namna ya kuimba wimbo.
Nimechapia nini sasa? Eti mama. Sasa kama sio happy to you, tu ni nini sasa niimbe?
Ni happy birthday to you.
Hata hivyo nimejitahidi bwana.
Hujajitahidi hata kidogo. Na tena ingekuwa ni pepa, ungezungusha zero takatifu wewe.
Kaeni kimya basi. Kwanza muda wa keki umeshafika, mkateni kula.
He, babu, nakata keki bila kutoa zawadi.
Mjukuu wangu bwana, kuhusu zawadi hata usijali. Utazipata hata mwaka.
Mimi kama mshereheshaji wa hii party naungana mkono na mwanangu Queen. Hivyo basi baba mkwe, ratiba inayofuata ni kutoa zawadi kwa binti yetu mpendwa. Uzuri ni kwamba unatoa chochote ulichonacho.
Sasa hapo kwenye kutoa kila ulichonacho. Mama yangu mmeshanikosha zaidi. Haya, kazi endelee.
Haya sasa jamani, muda wa kula keki umewadia na utaratibu wetu ni ule ule. Unatoa ahadi au pesa ulionayo.
Kwanza kabisa nikupongeze mwanangu kwa kufikisha miaka 5.
Asante sana baba.
Kuna zawadi kubwa sana ambayo nilikuwa nimekuahidi na ulikuwa unatamani nikupatie. Je, unaikumbuka?
Naikumbuka baba.
Haya, hiyo zawadi nakupatia siku ya leo. Fumba macho. Haya, fumbua macho.
Wewe. Yaani katoto kajio jio kanazawadia simu kweli. Alafu mimi sasa sina hata kile cha kibata. Lakini uzuri wangu basi yangu ni kesho kutwa.
Baba, wewe si ulizaliwa mwezi wa 6 na sasa hivi ni mwezi wa 8.
Ni tatizo pati na nyinyi. Ngoja ngoja yaumiza matumbo.
Moja moja ndo mpango babu. Utakuwa utulie kama wimbo wa Diamond. Babu tulia babu. Babu
Tulia sasa kama maji mtungini. Nakutangulizia 200 mjukuu wangu, ila siku tu nikipata mihela na kununulia gari dogo, utakaa sawa mama, na kupeleka Dubai huko kale baba.
We babu muongo.
Wala hata sikudanganya.
Basi sawa, ahadi yako naitunza.
Ah, asante sana mjukuu wangu kwa kunielewa. Haya, nilishe keki.
Sasa muda wa kula keki umeisha na sasa hivi ni muda wa sotojo.
Mambo ya mankuli.
Wanafamilia wote mnakaribishwa ndani, maana tukisema tupange hapa nje tutajaza nzi. Jamani, karibuni ndani wanafamilia wote.
Hata kama jamani ndio niongeze ni nguo yote hiyo.
Eh, fanya haraka bwana wewe, si umetaka mwenyewe tena uwahi kama babako hajarudi, asije akasema nakutesa bure.
Kuhusu baba na Queen, hilo hatari sikuwazishi. Nimewagiza mbali sana, hawezi hata kurudi muda huo.
Kumbe ulijiongeza eh? Ungejiongeza toka jana usiku, haya yote asingekukuta.
Siku zote mimi waga najiongeza.
Hebu fua kama babako hajarudi. Kengine nasikia njaa. Ndani ya dakika 10 nataka niwe nishakunywa chai.
Ah!
Mbona umesimama bado hatujafika kwenye mandazi?
Hakuna cha maandazi wala nini.
Unataka kumaanisha nini?
Kwa hiyo na wewe hujui hata kwa nini baba ametuagiza maandazi.
Sasa sijakuelewa nini mamangu, si ufunguke sasa.
Sasa mimi nifunguke, nimekuwa dumu la maji. Ina maana mpaka sasa hivi hauelewi.
Mimi sijui sasa kuhusu hilo. Mimi nachojua tu ni kwamba amesema twende wote wawili, ili kusudi na mimi nipate kujifunza mitaa ya huku mjini kwenu.
Kuna sababu zaidi ya hii ambayo wewe unaijua.
Sababu gani tena hii?
Kama nataka ujue ukweli, ukae kimya na unifate.
Nikufate wapi tena?
Turudi nyumbani tukatazame maajabu ya dunia.
We mtoto wewe, twende nyumbani kufanya nini bwana? Hebu twende tukanunue mandazi.
Wewe ukitaka kunifata nifate.
Are you playing?
Wahenga wanasema bwana, fata nyuki ule asali, na ule wako ni kalambe manundu sasa.
Sana fua nguo za mke wangu.
Hiyo ndio sababu wametuagiza maandazi mtaa tano kutoka huko.
Kwa maana nilishangaa. Mtu natoa 10,000 ya nauli kweli? 1,000 tununue mandazi, nyingine yote tutumie kama nauli.
Tatizo lako babu haujiongezi.
Ama kweli usiolijua ni kama usiku wa giza. Hebu leta hiyo simu yako.
Simu iko chaji. Ilizima jana alipokuwa TikTok.
Wewe ndio nini sasa?
Ipo hivi. Baba. Angalia mchezo.
Mnatazamani?
Njoo utazame.
Mume wetu tukacheza huo mchezo wote watatu kabla tujaenda kulala.
Lakini masharti si umeyaona?
Ndiyo, nimeyaona.
Haya, nani atakuwa wa kwanza kuuliza maswali?
Mimi hapa.
Haya, chagua kumuuliza swali. Atakayeshindwa kulijibu hilo swali, kesho atafanya kazi zote za ndani.
Nakuchagua wewe.
Mimi? Haina shida.
Cheza na wewe mchezo wa kusema ukweli.
Au uniulize wewe.
Haina shida. Mimi swali langu ni hili hapa. Mke wangu, kwa nini tangu nikuoe hujawahi kwenda nyumbani kwenu?
Kwa sababu mamangu ni mchawi.
Mama, kumbe mamako mchawi.
Ndio Queen, hata kukupata wewe nimehangaika sana.
Kwa nini mama?
Mwanangu Queen, subiri ufike muda wako wa kuuliza maswali, utachagua moja kati yako mimi na baba yako. Na imani atasema ukweli, ila mwisho wa siku tutampata ambaye ameshindwa kujibu swali.
Sawa mama.
Nimekujibu swali lako, naomba nikuulize na mimi swali.
Wewe uliza tu. Najua swali lako litakuwa jepesi. Siwezi hata kufanya kazi za ndani.
Unaweza ukanitajia password ya simu yako?
Swali lako litakuwa ni gumu sana. Kwani mke wangu huwezi ukabadilisha hata swali?
Swali langu ni hilo.
Wewe subiri kwanza Queen aulize swali. Nadhani unaweza ukashindwa hata kujibu swali lake. Ukaishia kuosha tu vyombo ndani. Uliza mwanangu.
Swali langu ni kwamba kwa nini umehangaika kunipata mimi?
Na Queen, naye swali gani hilo bwana? Unataka nawe kesho nifanye kazi za ndani? Uliza swali konki.
Nataka nijibu hilo swali.
Ipo hivi, bibi yako ni mchawi. Hakutaka kabisa nijifungue salama, lakini kwa bahati nzuri Mungu akanisaidia.
Kwa bibi yangu yuko wapi?
Mwanangu, sheria ya mchezo huu unauliza swali moja tu. Ukitaka kujua taarifa za bibi yako, subiri siku nyingine.
Haya mama.
Haya. Baba Queen. Nitajie password ya simu yako.
Tafua, nitaosha vyombo, nitafagia.
Sasa baba, jiandae kesho kufua nguo mbele ya baba yako mzazi.
Na ndo madhara sasa ya kulala mapema. Eti nisingelala mapema. Ningeyashuhudia haya.
Tatizo lako babu, jana ulikula nyama sana.
Sasa ulitaka mimi nisile ili nisinenepe.
Kumbe babu na wewe unataka unenepe.
Na bwana achana na mimi. Wewe baba, nani kakwambia ufue nguo za mkeo?
Mimi hata sifui.
Wewe baba Queen, fanya haraka udeki chumba cha baba yako. Kuna karufu kachafu kanapenya kwenye pua yangu.
Je, kumbe waga nikitoka mnanifanyia haya.
Hapana baba, haimaanishi wewe.
Kwani una baba wangapi?
Ni wewe tu mzee wangu. Mmoja.
Aise babako ni mchafu. Hebu njoo haraka.
Vumbi leo.
Aise babako ni mchafu. Baba, kumbe umerudi.
You want to see crazy.